Unajua wale watu wale tunashindana na wao ni watu wako chini sana, wako chini sana. Hata wakikuja hapa, na mimi najua watakuja hapa, hakuna kitu watawaambia. Watakuja hapa na mambo matatu. Watakuja kusema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niulize nyinyi,
While speaking during church service at Kiambu County, Ruto said that wale ambao wanashindana na wao wako chini sana. Number one, hawana network. Number two, lengo yao ni kupigia tu kelele, ni kama kelele ya chura. One term, Kasongo must go and all that. Instead, wangekuwa na sera mzuri ya kuconvince wananchi ili coming 2027 wapate kazi mzuri ya kutoa Ruto katika uongozi.
Hakuna mtu atapigiwa kura kwa sababu ati yako na kisirani ama kwa sababu ako na matusi. Kura haifanywi namna hiyo. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kwa sababu naona wengi wamekasirika, wako na matusi mingi. Matusi hata ujaze makunia haiwezi kukupatia kura. Wananchi wanataka kujua lami imejengwa, soko imejengwa, watoto wamesomeshwa, Kenya imesonga mbele. Ama mnasemaje hapa Kiambu? Si ndio kuamua? Si ndio mnaamua ya MCA, ya mbunge, si ndio mnachagua? Ya rais nyinyi ndio mnachagua? Mtachaguliwa na mtu ama nyinyi wenyewe mtachagua? Si ndio mtaamua? Na kila mtu anaamuliwa na ile kazi amefanya. Kama mtu ni mtu ya kung'ethia na matusi na kisirani, si huyo ni mtu ya kupelekwa nyumbani mbio mbio? Basi maneno ni namna hiyo bwana, tuendelee namna hiyo, ama mnasemaje? Na mimi niko hapo, mimi nitakuja hapa, mtanifanyia mtihani, mseme soko ulisema iko wapi, nitawaonyesha. Barabara ulituambia iko wapi, nitawaonyesha. Walimu mlituambia kwamba tutajenga, tutapata walimu zaidi, iko wapi, nitawaonyesha. Niliwaambia tutabadilisha mfumo ya SHA ya NHIF. Leo hapa Kiambu mimi nafurahi ya kwamba 50% watu milioni 1.2 Kiambu wamejiandikisha kwa SHA. Tumetoa pesa ya serikali in the last one year, Kiambu imepata 4.4 billion shillings kwa mambo ya SHA kulipia watoto, kulipia watu kwa mahospitali.
Now, apart from politics, this is another way ya kwamba if you don't have policy ama hakuna kitu ya kuambia raia na wananchi, stop walking around and say one term, Kasongo must go and all that. And I think this is the best way they can just come back to the drawing board to have a very good strategy for how they can do their campaign, right? And wause sera yao. This is the only thing yenye itawasaidia coming 2027.
Unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Lakini sisi tuko sawa, Your Excellency, na hii kazi tutaendelea naye, Your Excellency. 2027 siasa itajipanga na tutakuwa humo na Kororia. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu, mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wangapi wako na Wamatangi hoye? Tuone kwa mikono wenye wako na Wamatangi. Haya basi, kama uko na taswishi.
Now these are the team from Mount Kenya region. Walisema ya kwamba milima iko na wenyewe. Leo as you can see the team from Kiambu County, that is Juja, that is Limuru and all that. Wote walikuwa pale kanisani. Mambo sio kanisa, but they already started early campaign. As you can see, Wamatangi walikuwa hapo na county assembly yote ya Kiambu walikuwa hapo. Women rep na senator wote walikuwa hapo. Mlengo yao ni kuunga wanasiasa wa milima wawe pamoja ahead of 2027.
Nyinyi mumeona soko ya Kamwangi ama hamjaona? Mumeona? Na ya Gatukuyu na ya Kanyoni mumeziona? Si zinaendelea? Hapa Kiambu tunajenga soko 30, 30 new markets in Kiambu County.
Siasa na wanasiasa. Remember during Mbeere North by election na wale walisema ya kwamba milima iko na wenyewe. Anyway, leo hii tumeona ya kwamba serikali wameenda pale, timu ili na watu wake wamekaribishwa vizuri sana na watu wakaongea wakamsifu, and that is what we call politics.
Inamaanisha ya kwamba team opposition lazima wajipange, watafute strategy tena mpya ya kuweka watu pamoja if they want to remove this government or else watarambwa tu, manake ni kama kilio cha chura yenye hawezi zuia ng'ombe kukunywa maji.
Mimi rais, umenishangaza sana sana sana, na nitasema jambo moja ambayo imenifanya unishangaze. Ulikuja kwetu Mathira wakati ulichaguliwa rais. Kuna barabara ilikuwa imekaa miaka mingi sana pale kwetu Mathira, barabara ya kutoka kwa Wambui kwenda Karandi kwenda Wamunyoro, ukakuja ukajenga hiyo barabara, Mheshimiwa Rais. Kuna watu wengi sana walikataa kwamba wewe haukujenga hiyo barabara, lakini wakati ulichaguliwa rais, ulikuja ukakuta hiyo barabara ya kupitia hapo Wamunyoro imeharibika, ukatujengea. On the behalf of the people of Mathira na kwa niaba ya watu wa Wamunyoro, nakushukuru sana rais. Kwa ile ingine umenishangaza, umeenda pale Ukambani ukakuta barabara ya kwenda Tseikuru imeishi miaka mingi na vumbi. Kiongozi wa hapo amekuwa mbunge miaka 30, amekuwa minister miaka 20, amekuwa naibu wa rais wa Mwai Kibaki miaka 5, na hiyo barabara imeishi bila kujengwa. Rais, umenishangaza sababu umeenda hapo Tseikuru ukaamrishwa hiyo barabara pia ijengwe. Nataka kukuuliza rais, kwa heshima, hawa viongozi wote ambao wanasema kwa maredio kwamba hakuna kazi inafanywa, wajengee barabara za kwenda kwao, kwa sababu wakati walikuwa uongozini walishindwa kujenga barabara za kwenda kwao nyumbani. Endelea kuwajengea mpaka waone ile kazi ambayo unafanya.
Chini. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili? Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako? Ndio mnaona wanasema ati haiwezekani, because they have never planned anything. Siasa tu ya kusumbuana, siasa watu wana... Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema mbali na ile tulijenga na Uhuru Kenyatta 10,000 kilometers, tumefanya mapping ya Kenya mzima ili tuweze kutatua kwa kiasi kizuri mambo ya barabara. Sasa wizara yetu imefanya mapping ya kilomita ingine 28,000, na mulisikia nilitangaza kwa State of the Nation Address, an additional 28,000 kilometers we are going to build in the next 10 years. Vile tulijenga 10,000 in 10 years ya Uhuru Kenyatta, we are going to build another 28,000 by 2032. Nyie mnanielewa? Hiyo ndio kazi, ndio hizi barabara zenu zote ambazo ziko hapa tuweze kuzikamilisha, ndio mambo iweze kusonga mbele.
So kwangu naona imechelewa, ingekuwa imeanza tayari.
Hii matatizo imekuwa nyingi hapa, tunakuwa na watu wanalalaga hapa kila siku. Kwa hivyo ndio garage imekaa sana, ingekuwa ni juzi ingetengenezwa hii barabara.